Nichukue fursa hii kwanza kumshukuru sana Mwenyezi Mungu na rehema na amani zimwendee mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mheshimiwa kadhi wetu wa mkoa kaka yangu Sheikh Hoja, lakini pia nitambue uwepo wa katibu wa dini mbalimbali, tukupongeze sana kwa hatua hii. Tambue uwepo wa walimu. Nimefurahi pia kuwaona walimu wengine wanafunzi wangu, hongera sana, ni jambo jema. Wanafunzi wangu kwenye elimu dunia kule nilipofundisha shuleni, nimefundisha shule ya msingi, wanaweza kusema sasa kumbe na mbunge naye ni shekhe, na baadaye nikaingia kwenye shida. Lakini kwa heshima kubwa nitambue uwepo wa shekhe wetu wa wilaya ambaye pia amenipa heshima hii ya kuwa mgeni rasmi katika shughuli hii ya leo, shughuli adhimu, shughuli nzuri. Tunapofika mahali hapa tunaisoma Qur'ani kwa namna yoyote ile ya mashindano, kujitathmini. Hili ni jambo jema sana, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Lakini pia tutambue uwepo wa majaji wetu wa shughuli ya leo, walimu. Naamini wamefanya kazi yao nzuri, na sisi wanafunzi tulioshiriki hapa. Lakini mwisho, japo sio kwa muhimu, waliodhamini mashindano haya niwapongeze sana, kufanya kazi kubwa, kazi ya kujitoa kwenye kazi ya Mwenyezi Mungu sio jambo dogo. Wameacha shughuli zao nyingi, wameacha kuchangia maeneo mengine, wameamua kuchangia kwenye shughuli ya leo ya usomaji wa Qur'an, jambo jema sana, niwapongeze pia. Takbir. Lakini ndugu zangu, shughuli hii ameieleza vizuri sana kadhi wetu mkoa, kaieleza na katoa elimu kama mwalimu wa dini, na mimi sina sababu ya kukubaliana na ambayo ameyaelekeza na kuniomba kushirikiana na walimu. Ukiona watu wanakuita vizuri ukaitika, kwambie shekhe wangu, kadhi wetu mkoa, nimepokea. Kwangu hayo ni maelekezo na ninashukuru sana kuona watu wanakushirikisha, ongeza kuamua kuacha. Lakini la pili, shekhe wetu wa wilaya mara kadhaa amekuwa akinishirikisha, hata mwaka jana nimeshiriki kwenye msikiti wetu wa Mitunduruni, tulifanya jambo kubwa, na mwaka huu tena akanishirikisha. Kwangu ni ibada kubwa sana, namshukuru sana shekhe. Ungeweza kualika mtu mwingine tu, lakini ukasema mbunge wetu, kijana wangu huyu, wanafunzi wangu, tuwe naye na wanafunzi wengine wajue kwamba hujasomesha hao, tumesomesha na wengine tuko huku. Kwa namna ambavyo hali ilivyo, ninataka tu niwaambie vijana wetu, kusoma Qur'ani ni jambo muhimu sana. Sheikh amezungumza swala la msingi wa Uislamu uko kwenye Qur'ani, lakini amezungumza juu ya amani. Sasa tuzungumze pia maadili na maisha yetu kwenye maendeleo yanategemea sana Qur'ani. Maisha yote unayoyaona, maadili yetu yote unayoyaona, sehemu kubwa Qur'ani imefanya kazi kubwa sana. Kwa hiyo mashindano haya ni kujitathmini na kuwatathmini walimu wetu kwamba wapi wanahitaji kuongeza juhudi, wapi wanahitaji kuhakikisha kwamba jambo hili linafanyika vizuri zaidi, wapi kuna mapungufu. Kwa hiyo mashindano haya, na mimi shekhe wangu wa wilaya nikwambie tu, nimeridhia ombi lako la kuwa mlezi,
Takbir, takbir, takbir. Saidi bwana.
na mimi ninatamani sana tuitangaze Singida kama ambavyo unaona Dar es Salaam inatangazwa, na sisi tuitangaze Singida kwa ubora wetu, kwa vijana wengi ambao wamekuwa vijana wazuri duniani.
Ni sahihi kabisa. Naam.
Unajua hatuzungumzi Tanzania, tunazungumza duniani, na wengine mmo humu, ili muweze kurithi mikoba ya hao wengine waliotangulia. Mtakuwa mstari wa mbele inshallah. Mwenyezi Mungu atujalie mwakani tuifanye kazi hii vizuri, tutengeneze kamati nzuri itakayoshirikisha na viongozi wa serikali waone umuhimu, kwa sababu tunazungumzia maendeleo, tunazungumzia maisha ya watu, ya Wanasingida na Watanzania. Lazima jambo hili liwe jambo jema, tushiriki kwa pamoja, tufanye mashindano haya kwa ukubwa wake, na hili halitaweza kutushinda.
Tutaweza kulifanya. Nikuondoe hofu shekhe, tumuombe Mwenyezi Mungu atufikishe, tumuombe Mwenyezi Mungu atusaidie tuweze kufikia malengo ambayo tunayakusudia. Na mimi natamani sana nikiwa mwakilishi wa wananchi wa Singida, lakini kijana Muislamu, natamani kwenye mashindano haya na mimi nitoke kifua mbele kwamba tumefanya jambo kubwa. Tanzania imejua, dunia imejua, hata hawa vijana ambao wako nje ya nchi watapata mawasiliano kupitia mitandao yetu ya kijamii, watasema hii ndio Singida tunaoifahamu, hili ndio chimbuko letu. Na hata ninyi mkitoka kwenda sehemu nyingine mtajifaharisha kwenye madrasa zingine hizo, mtajifaharisha kwamba mmetoka Singida. Na tukianza wakati huo, tutaanza na itaendelea inshallah, tutafanya jambo kubwa sana. Lakini ndugu zangu, amezungumza hapa katibu wa dini mbalimbali. Ni mwaka wa uchaguzi, mwaka ambao pia unategemea sisi kuwa na maadili mema. Na mimi nataka niendelee kuwaomba, hatujawahi kuwa na uchaguzi wenye shida. Chaguzi zetu zote sisi zimekuwa na amani, na amani hii tunapaswa kwenda kuidumisha. Uchaguzi wetu ni wa kidemokrasia, tunasikiliza vyama vyote, tunasikiliza wagombea wote, tunaangalia nani anatufaa kutuvusha kwenye hali tulionayo kwenye swala la maendeleo. Lakini sisi wenzenu wa Chama cha Mapinduzi tulishamaliza kazi na Daktari Samia Suluhu Hassan, mama yetu huyu, sisi CCM tumeshampitisha kuwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi na Dr. Emmanuel Nchimbi kuwa mgombea mwenza. Tulishamaliza hiyo kazi. Tulichobaki sasa ni kusubiri wakati. Kwa nini tumemaliza? Tumemaliza kwa sababu kazi imefanyika kubwa ya maendeleo kwenye elimu, kwenye afya, kwenye maji, kila mahali unapopaona tumemaliza kazi hii. Kwa jimbo hili la Singida mjini, miradi iliyokuja thamani yake ni zaidi ya bilioni 182. Takbiri. Thamani yake ni zaidi ya bilioni 182. Hakuna jimbo jingine waliopata miradi mingi kama hiyo. Kwa hiyo hatukuwa na sababu ya kusubiri kwamba sasa tusubiri Chama cha Mapinduzi tufanye mchakato tulete mgombea. Tulikwishamaliza na Mheshimiwa mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na mimi nataka niwape hizi salamu ili mjue tunakokwenda kwenye uchaguzi, kazi kubwa tumekwisha ifanya, na sisi kipimo chetu ni kazi, tunapimwa kwa kazi na wala hatupimwi kwa maneno mazuri, hatupimwi kwa kujifaharisha. Viongozi wanapimwa kwa kazi, na wengine wote watakaokuja kwenye nafasi zote. Sheikh Kisuki ametaja nafasi zake, moja anasema imeporomoka, lakini nyingine ni diwani wa kata hii ya Misuna, na yeye anaifanya kazi yake vizuri sana, tunashirikiana vizuri. Niwaambie tu kwamba kazi mnaoifanya ndani ya Qur'ani hii inaandaa viongozi bora, viongozi ambao wataendeleza maeneo, watahakikisha maendeleo kwenye maeneo yao yanakuwepo. Na mimi nimepewa dhamana hii tangu 2015, nikapewa tena 2020, na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia na mwaka huu wana Singida watanipa nafasi hiyo kwa sababu ya kazi ambayo tunaifanya. Asante sana Sheikh. Kwa Sheikh, kwa sababu ya dhiki ya muda lakini na hali ya hewa, mimi nirudi tena kukushukuru sana. Nikushukuru kwa heshima ulionipa na kila wakati umeendelea kunipa, na mimi nimejitahidi. Nimekimbizana kutoka Dodoma nikasema inshallah niweze kufika nishiriki shughuli hii. Nimechelewa, niwie radhi kwa kutokushiriki mwanzo wa kwanza tulipoanza Qur'an, lakini mwaka jana nilishiriki mwanzo mpaka mwisho, ni kwa sababu tu ya nafasi. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana. Wa salamu alaikum.
Takbir. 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 Takbir.